Kwa mimi ninavyoona, I think katika siku mashabiki wamepata burudani ni mashabiki wa Simba kwenye upande wa performance. Unapokuwa unaangalia upande wa burudani, unaangalia vitu vingi sana. Show ya Chino Wanaman, bonge moja la show, best kabisa yani, vibe, energy, unaelewa muunganiko wa msanii na mashabiki, the way wanavyowaimbisha mashabiki, vibe la mashabiki pia. Of course Chino Wanaman nyimbo zake zina vibe, hilo la kwanza. Kama nyimbo zake zina vibe, kwa lazima na wewe uta vibe tu. Namna ya kuimba ule wimbo lazima uta vibe. Funga mageti. Unaelewa? Yaani kuna seli fulani anafanya, anawafanya mashabiki waingie kwenye mchezo wa msikilize. Kwa umetisha sana Chino Wanaman. Ikaja Joh Makini. Joh Makini unajua ni hip hop eh? Hip hop ni mziki ambao kiukweli unapokuja kwenye upande wa show, mziki ambao unavutia zaidi kwenye kuperform ni hip hop. Obviously yani. Hip hop ina perform. Kwa Joh Makini pia alitisha kwa nafasi yake, which is najua ile ndio level ya Joh Makini. Yani hapo kuna kufanya show nzuri kabisa. Humu tu na baadhi ya nyimbo aliperform, amefanya show nzuri. Show haikuwa mbaya, haikuwa inaboa, unaelewa? Alikuwa kachangamka, aliweza kuconnect na mashabiki, aliweza kuwateka mashabiki, unajua, aliweza kuwaimbisha mashabiki, which is najua Joh Makini kwa muziki wa hip hop, na pale kulikuwa na labda watoto wengi, watoto wa kike wengi, unajua vijana wengi. Haikuwa ni show ya hip hop kihivyo kwa, lakini aliweza kuteka akawaimbisha baadhi ya watu. So katika moja ya show bora nimewahi kuishuhudia mimi kwenye upande wa hizi siku hizi Simba Day na Yanga Day, tangu nianze kushuhudia show, hata show ya Alikiba msimu uliopita ilikuwa ya kawaida kuliko hii ya msimu huu. Uongo mbaya, best of the best. Tangu Alikiba, hata yeye ukimuuliza tangu aanze kufanya show kwenye majukwaa haya, hii ilikuwa ni show kali. Hata ukimuuliza yeye. Ndio maana nimesema show kali unaiangalia wapi kwa msanii? Achana na Alikiba kuingia na gari, achana nayo. Achana si msanii kaingia na magari, kaingia na mapikipiki. No, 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 no. Hizo ni mbwembwe. Hizo ni mbwembwe, which is inakuja kwenye upande wa creativity. Not bad. Of course kwenye upande wa fashion, mavazi alitisha sana. Yaani kwa kweli sijajua nani alimvalisha Alikiba, lakini aliweza kumpatia kwenye upande wa mavazi. Kabisa, sio kuingia na jezi. Msimu uliopita alikuja na jezi za Simba. Msanii lazima uwe tofauti kwenye upande wa mavazi na kila kitu. Yaani wewe ukiwa msanii, mimi lazima niseme da, jamaa akapendeza, hii nguo nazipata wapi? Yes, huyu ndio msanii. Yes, Alikiba alitisha kwenye upande wa mavazi. Na ukiangalia limechisha Simba Day na mavazi aliyovaa nyekundu na nyeupe. Even kofia, angalia hata ile kofia ilivyonakshiwa. Yaani ile nguo ilivyonakishiwa na kofia ilivyonakishiwa, unaona kabisa mtu alitumia muda na hela kwenye upande wa ubunifu. Yes, hiyo inaonyesha maana yake nini? Kwa nini mtu anatumia muda na hela kwa sababu ya ubunifu? Hiyo inaonyesha kuwa serious na kazi unayoifanya. Kwenye ile tukio la Simba Day, Alikiba alijipanga kuanzia mavazi, kuanzia namna interest kuingia uwanjani na mpaka performance yake alijipanga. Userious wa kazi unaanzia even kwenye mavazi yako, kwenye mavazi, kwenye energy yako. Hiyo ni jambo la kwanza kuangalia ubora wa show. Ubunifu, mavazi ulivyovaa, ulivyo dress inaonyesha serious wako. Kilichobakia performance. Performance bora inabebwa na vitu vingi. Matukio ya uwanjani kama haya, kitu cha kwanza, tafuta connection ya msanii na shabiki. Ni kitu cha kwanza kwa msanii. Kitu cha pili, kuwateka. Unapowa connect, wateke. Teka jukwaa. Ndio maana naomba msanii kafanya show kali, kateka jukwaa. Kuteka jukwaa, imba nao. Yaani wa manage unachotaka wewe wafanye, yaani unachotaka ufanye wafanye na wao. Weka mikono hivi, si washa taa, si ni nini, unaelewa? Kwanza manage jukwaa. Likamate jukwaa. Kumanage jukwaa na kukamata jukwaa, energy yako pia iongezeka pale. Namna unavyoimba na mashabiki, namna unavyo vibe nao, namna unavyowaimbisha, mtiririko wako wa nyimbo. Mtiririko, flow ya nyimbo zako zikoje? Umeanza na wimbo gani? Umemaliza na wimbo gani? Unaelewa? Vibe linapanda linashuka. Hapo tunakuja kudetermine moja ya vipengele vya show kali. Ni vitu ambavyo Alikiba aliweza kuvimanage. Na of course ni kwa sababu ni mzoefu. Alikiba ni msanii mkongwe. Hivi vitu viashafanya sana. Energy ya Alikiba kutoka anaingia mpaka anamaliza. Mimi mpaka wakati anatoka sikuamini. Nasema mwamba ndo anatoka. Yaani unajua msanii anafanya show, wewe hutaki atoke.
So unanielewa? Yaani mtu anafanya show hutaki atoke. Hiyo kingine cha mwisho kilichokuja kunishangaza mimi ni live show. Bro, how can you? Yaani uwanjani ambao watu wote wako crazy na vibe la mpira, umewezaje kuwatuliza mashabiki wakakusikiliza wewe ukiwa una perform live song ya utu? Mimi pale ndo nilishika hivi. Kwa sababu mbona nasema hivi? Alikiba alitoka kuimba nyimbo za zamani zile, nakshi nakshi sio ni nini. Unajua ilikuwa kwenye level ya 90% ya vibe. Ghafla akaishusha ile vibe ya mashabiki na shangwe kutoka watu walikuwa wanapiga mavuvuzela. Imagine uwanja una watu more than 60,000, zaidi ya watu 60,000 uwanjani, walikuwa wana vibe, wana perform wimbo at the same time. Dakika 0 akaweza kuwa control mashabiki kutoka kwenye ile vibe kubwa, energy kubwa, unaelewa, wakashuka mpaka zero energy, wakamsikiliza. Hey, pale mimi ndo nikashangaa. Ndio maana nikasema show kali inapimwa na vitu vingi sana. Kuweza kucontrol crowd ya uwanjani, kuweza kuicontrol ile, hapo tunakupima wewe ni the best. Kutoka kuwa kwenye vibe kubwa akawaleta kwenye vibe la kawaida la chini, akaanza kuimba nao tena wimbo wa utu. Man, hii not easy, sio rahisi. Zaidi ya watu 60,000 watu wakaimbishwa live wimbo wa utu. Sio tu kuimba live, unajua kuna kuimba live wewe unajiimba, mashabiki waendelea na mishe zao. No, unaimba live na mashabiki wanaitikia. Niliforce nini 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 nini. Best of the best show mimi kuwahi kuishuhudia. Mimi nakwambia hivi, mimi ni mgonjwa wa live show. Bro, hakuna mtu yoyote atakuja kukwambia ubora wa show ni ipi. Ubora wa show ni kufanya live, kuimba live na kuweza ku control mashabiki, ku control crowd ambayo iko uwanjani. Unajua hizi nafasi ni ngumu sana kuzipata. Hakuna msanii ana uwezo wa kuperform hapa Tanzania kujaza uwanja watu 60,000. So ukipata nafasi ya kuperform kwenye watu 60,000 yenye viongozi ambao huwezi kuwapata kwa wakati mmoja, mkuu wa mkoa, waziri, su waziri wa nini, naelewa, katibu mkuu, Msigwa, Mwana FA, Mo Dewji na matajiri wengine ambao walikuwa uwanjani, ambao hawaendagi hata kwenye show za muziki. Sasa wewe umepata nafasi ya kuburudisha kwenye tukio ambalo wapo wote. Lini utaenda kuperform mbele ya Simba? Show ipi utaperform eti wachezaji wa Simba wako pale wanakuangalia? Wapi? Ndio maana nimesema hii nafasi ukiipata moja, tumia, malizana nayo. Kwa shauri sana kwa Alikiba. Yaani umefanya show kali. Mimi kwako. Yaani mimi niseme hivi, tangu nianze kumshuhudia Alikiba ya show za uwanjani, hii ndio ilikuwa show bora. Best of the best. Na kwa sababu ya ukongwe, Alikiba anajua. Ashafanya kila kitu. Yaani wewe yaani nini ambacho utasema Alikiba? Kwa kiukweli mpangilio wa dancers ulivyokuwa the best. Kuna kadogo fulani kanaitwa dogo nani, si mdogo, dogo fulani tu. Kale kalikuwa kanacheza kale. Just imagine kale katoto na ile wale madancer wote ambao walikuwepo pale wameingia na miavuli and stuff na nini. Kiukweli ilikuwa ni show bora sana. La mwisho la kumalizia kwenye ile show, sound. Oh my goodness. Hey. Aliofanya hiyo sound, I say Mungu anamuona. Wakati Alikiba anaimba live utu, pale ndo niliona ubora wa sound ambao ulikuwepo pale. Oh, sound kali. Sound ilikuwa ni kali. Ametisha sana ule mtu wa sound. Akatisha sana. Kitu kimoja tu ambacho mimi majukwaa kukaa pembeni huko. Ndio maana msanii analazimika kuzunguka uwanja mzima. Sio sawa na sio haki. Jukwaa kukaa pembeni linamlazimu msanii azunguke uwanja mzima. It's okay. Anazunguka akiwa anakimbia, afanye show. Unaona utofauti wake? Yes, utasema yes ndo kazi yake, acha azunguke. Lakini msanii anazunguka akiwa anasalimia tu, hafanyi show. Show anafanya upande mmoja, na ndio maana nasema lazima tufike hatua ziandaliwe stage ambazo zina uwezo kukaa katika pichi. Show zote duniani stage zinakaa kwenye pichi. Material gani ambayo mnayatumia kwenye pichi? Majukwaa yakae kwenye pichi, yasiharibu pichi. Hiyo ni kitu ambacho wabunifu, watu wa stage ndio watakuwa wakiwaze. Tunasema tuna haja hizi stage tuwape watu wataalamu. Wataalamu wa hizi stage wapewe nafasi waandae. Sababu haiwezekani, haina mantiki. Kwa nini stage inakaa upande mmoja? Kwa nini? Watu wanaburudika wa upande mmoja tu. Watu wa upande wa pili hawaoni show.
Na mimi naamini kabisa upande mwingine ambao msanii haendi ndio kuna mashabiki wengi. Stage inatakiwa kukaa katikati. Nyie kazi yenu ni kufunga maskrini makubwa watu waangalie kila pande. Ni kitu kinashindikanaje? Kwa sababu wanaoburudika ni watu wa upande mmoja. Unahisi kwa nini pitch inakaa katikati ya uwanja? Kwa nini ile pitch inawekwa katikati ya uwanja? Ili kila mmoja aangalie mpira kwa level sawa. Kila mmoja aangalie mpira kwa level sawa, umbali sawa. Kitu pekee kwenye show za mziki, stage zinakaa pembeni, zinaboa. Mtu akiwa upande wa pili anaona msanii mbali, hamuoni vizuri hata anachofanya, anasikia kelele tu. Stage ikikaa katikati unashuhudia show nzuri. Na ndio maana nikasema moja ya mapungufu yanayojitokeza kwenye hizi show, na hii huwezi kumlaumu msanii, ni waandaaji tu. Angalia show ya Super League ambao ALIKIBA aliperform pia, Simba anacheza na Al Ahly. Stage ilikaa wapi? Ni vitu vidogo sana ambavyo havihitaji hata muda wa kujieleza sana. Show ya World Cup final, stage ilikaa wapi? Katikati. Show ya UEFA katikati. Ligi yoyote, michuano yote, stage inakaa katikati. Kila mtu awe na level sawa ya kumshuhudia msanii. Kila mtu aburudike, kila mtu amuenjoy msanii. Basi tuona mambo ya kukimbizana uwanjani. Kila mtu anamwangalia msanii akiwa kati kati ya pitch kama unavyoangalia mpira. Hasa sisi kukaa pembeni unawanyima haki watu wengine wengi. Hayo ni vitu vya kufanyia kazi. Kuna stage nyingi sana za kukaa kwenye pitch na haziharibu uwanja. Mbona mkiwa mnatoa makombe, stage zinakaa katikati bwana? Mimi nahisi hili ni jambo la kufanyia kazi kwa waandaaji wengi. Lifanyeni kazi bwana.